Yes, bana, mambo vipi? Siku ya leo, siku ya tarehe 28, Chama cha Mapinduzi tayari wamefungua kampeni ya kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa 2025. By the way, kiu yangu kubwa ilikuwa ni kuwasikia wagombea, mgombea nafasi ya urais, lakini pia mgombea nafasi ya umakamu wa rais, namaanisha mgombea mwenza, wana sera gani za kutuletea wananchi, kwa sababu utawala wa awamu ya sita unaisha, tunaelekea utawala wa awamu ya saba. By the way, nimeweza kusikia zaidi ya dakika 43 za mgombea urais Samia Suluhu Hassan. Ameziongea kwa kina zaidi na amegusia vitu tofauti tofauti. Nimeona amegusia swala la uchukuzi, amegusia swala la usafirishaji, amegusia swala la elimu, lakini pia amegusia swala la afya, lakini pia amegusia swala la utalii, lakini pia nimeona amegusia swala la deni la taifa na vitu vingine kama hivyo. Kuna vitu ambavyo vinamgusa mwananchi lakini havimgusi moja kwa moja, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinamgusa moja kwa moja, masuala ya utalii, masuala ya uchukuzi, masuala ya usafirishaji hayamgusi mwananchi moja kwa moja, lakini kuna vile vitu ambavyo vinamgusa mwananchi moja kwa moja, na hivyo vitu ambavyo hasa sisi wananchi wa chini au Watanzania wa hali ya chini ndio ambao tunahitaji zaidi tuguswe kwenye eneo kama hilo hapo. Hapa niende moja kwa moja kwenye hili swala la afya. Mwishoni mwa speech yake rais ameongelea hilo swala kwamba kulikuwa kuna utaratibu ambao kwenye hizi hospitali za government kwamba endapo umempeleka mgonjwa na ikatokea bahati mbaya au nzuri, mgonjwa amefariki, hautoruhusiwa kuchukua mwili mpaka pale ambapo utalipa pesa. Ina maana kwamba utalipia pesa ya matibabu, utafidia pesa ile ya matibabu, kwamba mwili hautoruhusiwa kutolewa, haijalishi unadaiwa kiasi gani, lakini ni kwamba inabidi umalize kiasi cha pesa ambacho ulitakiwa kulipa kipindi ambacho mgonjwa anapata matibabu, then uweze kuchukua mwili wako. Lakini rais leo ameliongelea, au mgombea wa urais siku ya leo ameweza kuliongelea hilo swala na kusema kwamba utaratibu utabadilishwa, ni kwamba hata kama muuguzi hana pesa atachukua maiti na atakwenda kuzika. Lakini the point ambayo imekuja kunishangaza ni kwamba amesema kwamba deni litabaki pale pale, isipokuwa tu mwili utauchukua. Kwa hiyo utaweza kuamua utalipa hapo hapo au utalipa baadaye. Hicho ni kitu ambacho kimenishangaza sana na kimenifikirisha, si mara moja bali ni zaidi hata mara tatu. Nimefikiria kiundani zaidi na kuwaza, hata kama maiti itachukuliwa, hata kama mwili utachukuliwa, lakini inakuwaje unamdai mtu ambaye alikuwa ameleta mgonjwa? Kwa sababu gani? Hospitali ni sehemu ambayo tunakwenda kupata matibabu. Back to back, nini maana ya matibabu? Matibabu ni ile huduma ambayo anaipata mgonjwa ili aweze kupata nafuu au aweze kupona kabisa. Sasa mimi nimemleta mgonjwa, just imagine, nimemleta mgonjwa kwenye hospitali ya government, ya serikali inamaanisha. Imetokea bahati mbaya amefariki dunia. Ina maana gani sasa? Na hiyo pesa unanidai pesa ya nini? Na wakati mimi nimekuja hospitali ili mgonjwa wangu aweze kupona, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaenda anampeleka mgonjwa hospitali ili akafie hospitali. Hapana, kila mtu anampeleka mgonjwa hospitali ili aweze kupona au aweze kupata nafuu. Mgonjwa bahati mbaya amefariki dunia, Mungu amempenda zaidi. Then back to back unaniambia kwamba nisitoe maiti au unaniruhusu nitoe maiti, lakini itabaki kuwa deni. Inakuwaje inabaki kuwa deni? Just imagine leo nimeenda kufanya biashara, nimeenda kununua mzigo, nimeenda kununua taa. Just imagine, tufanye mfano sahihi kabisa. Nimeenda kununua taa dukani, kwenye duka la kielektroniki. Nimeenda kununua taa. Hii taa inauzwa shilingi 3,000. Bana, nanunua taa, jaribisha hii taa. Je, inawaka hiyo haiwaki? Sawa. Nimeenda zangu Kariakoo hapo, taa unajaribisha taa haiwaki. Ina maana kwamba tayari hiyo taa ni mbovu. Inakuwaje nini sawa na hapo ukaniambia tena bwana, umejaribisha taa lakini inabidi ulipe. Yaani tena na taa haijawaka wala taa sijaichukua tena inabidi nilipe kivipi? Ndio tunajua kufananisha vitu kama hivyo hapo. Mtu tayari amekwisha fariki, unanidai tena pesa wakati mimi nilikuja hospitali ili uweze kumtibu. Na kama tunavyojua ni kwamba haya magonjwa siku zote ugonjwa hauna taarifa au kifo hakina taarifa kinavyokuja. Means kwamba huwezi kujua mimi nimemleta mgonjwa ndio, lakini ugonjwa umemkuta mimi niko katika hali gani? Niko katika hali ngumu, sina pesa, you never know. Japokuwa tunashauriwa zaidi tuweke pesa ya akiba, ndio nimeweka pesa ya akiba, lakini siwezi kujua sasa nimeweka pesa ya akiba, kiwango cha pesa nilichoweka pesa ya akiba, nimeweka 100,000 pesa ya akiba. Mimi nampeleka mgonjwa hospitali anahitaji milioni 3. Unaona ilivyo distance ndefu. Kwa hiyo siwezi kujua kwamba itahitajika kiasi gani kwamba niweze kumtibu mgonjwa wangu. Mimi nadhani kwamba ilifanyika swala simple sana kwamba Mgonjwa akipelekwa hospitali ikatokea bahati mbaya amefariki dunia, asilipishwe pesa, yaani usimlipishe pesa ya matibabu, kwa sababu mimi siwezi kupatia pesa alafu sio kwamba hiyo pesa inakwenda kumzika mgonjwa, kwamba naenda kumnunua jeneza, naenda kununua sanda, itatibu italipa shughuli zote za msiba, hapana. Lakini kwamba ile ni kwa pesa ya matibabu, matibabu ndio amepata, lakini mgonjwa amefariki dunia. Huo utaratibu ni vyema ukabadilishwa, ikatafutwa namna nyingine ya kufikiria hilo swala zaidi na zaidi kwamba mgonjwa akishaletwa hospitali, endapo imetokea bahati mbaya amekwisha fariki, asilipishwe pesa. Hali zenyewe ni hali za chini jamani, tunajua hili swala liko wazi zaidi, hali ni hali za chini. Mimi tunajijua Watanzania wa hali ya chini tunajijua. Mimi leo sina pesa kabisa, au nina kiasi kidogo cha pesa, naenda hospitali mgonjwa kapate matibabu pengine ya milioni 2. Jamani, yani mimi just imagine nimefiwa na mama yangu, imetokea mfano nimefiwa na mama yangu, nimefiwa na baba yangu, nimefiwa na ndugu yangu wote wa karibu, yani nilie msiba tena nilie na pesa ambayo unanidai au kama huo ni ukandamizaji. Japo inaweza isiwe ni sababu ya msingi sana, lakini kiubinadamu pia kwa kutumia utu, huu ni ukandamizaji. Mimi ndo mtu ambaye nilimleta mgonjwa na mimi ndo mtu ambaye nimeushikilia mzigo wa mgonjwa. Mgonjwa ndugu yangu kabisa wa karibu, yaani nijitwishe mzigo wa roho, mzigo wa maumivu ya moyo kwamba nimeondokewa na ndugu yangu, tena nijitwishe na mzigo wa matibabu, matibabu ambayo hayajaweza kumsaidia kwa chochote, tena amefariki. You never know. Na sometime unaweza kukuta mimi nimempeleka mgonjwa, lakini mgonjwa kafariki kwa sababu ya uzembe wa matibabu ya daktari. Sasa uzembe huyo wa daktari, let's say uzembe huyo wa daktari, tena mimi ambaye ndio mtu ambaye nimempeleka mgonjwa nilipishwe au kama hiyo ni biashara ya hasara sana ndugu zangu ambayo tunaifanya. So sera amezitoa za kutosha sana, lakini hiyo sera ya kwamba mgonjwa maiti itatolewa lakini deni litabaki kwa muuguzi haiko sawa, yaani haiko sawa hata kidogo. Sera nyingine zinaweza zikawa ziko sawa, kwa sababu naweza kusema hazitugusi moja kwa moja masuala ya deni la taifa, uchukuzi, utalii havitugusi moja kwa moja sisi kama wananchi, lakini ishu ya afya, ishu ya elimu, hivyo ni vitu ambavyo vinatugusa moja kwa moja mwananchi kama mwananchi. Just fine.